Tukafanya ile kwenda kuomba biashara, tukaomba tumepata. Ukaniambia pale, nilikuwa nimekaa pale Royal Tour tumefanya, wazungu wamemiminika, lakini nyinyi hamuoni pesa serikali. Imenuma ile kitu sana sana. Kwa hiyo tumeenda tumejipanga kule Arusha. Mimi ndio mwenyekiti wa hao watu, tuko 900 kampuni. Usifanye biashara na mtu ambaye hatoi risiti, namba moja hiyo. Yaani ni marufuku. Tumeshajiwekea malengo, moja hiyo. Kwa hiyo TRA nao wameanza kuona hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusukume ile kabisa ile online. Na naona juzi kuna ingine imekuja kwamba cashless. Tusitumie cash tena. Tumeshamwandikia Tutuba barua juzi. Aje atuelimishe. Waziri wa fedha aje atuelimishe kwamba mzungu akiteremka kwenye ndege ana dola 1000, anabadilisha, anapewa shilingi, anapewa kwenye simu, inakuwaje? Ili tutokane na hiyo keshi kabisa. Hiyo keshi ni wizi wa ajabu. Pesa ya keshi huwezi kuona mamangu, huwezi kuona hela ya keshi. Weka hata pale ndani hela ya keshi utakuta tu imeondoka. Mtoto gani umechukua hii hela hapa, hata kuambia ni ugomvi unatafuta. Kwa hiyo tutoke na ile keshi kabisa, pesa tutaziona. La tatu, changamoto ya nani ya miundombinu. Sekta ya utalii unaifahamu mamangu. Sekta ya utalii, mzungu inatakiwa unamchukua hata mtu wa kawaida tu. Anataka akaenda kwenye holiday kwenda kuenjoy maisha. Asisafiri masaa 10. Yaani na sisi natakiwa tumsafirishe haraka ili tuchukue ile haraka haraka. Maana anaweza akabadilika. Anaweza akabadilika, ni kweli. Inatakiwa haraka haraka unamkunguta mara moja, unafanya shughuli nyingine. Ndio sekta ya utalii ilivyo. Maana sekta yetu sisi sio ya ugomvi. Sisi nyie mkigombanaga tunahamisha barabara. Haki ya Mungu tunahamaga na barabara. Tukiona mnarushiana manati mawe huko, sisi tunahama. Hatutaki fujo na mtu. Sisi ndio biashara yetu. Kwa hiyo miundombinu mama yangu, hebu weka sawa sawa. Si mama, sasa mama gani nyingine tuna? Mama yangu mimi amefariki siku nyingi maskini, lakini nyie ndio mama zetu sasa. Kwa hiyo miundombinu kitu ya haraka. Kuna kibao tumeweka pale nani? Pale nilipewa dakika 7 ndugu yangu. Kibao tuliweka pale nani? Pale Mugumu. Mugumu pale ni center, ni watu hawajashtukia hiyo deal. Mugumu pale kwa Wakuria wale wanaefujo fujo wale. Wale Wakuria tukiweka ile airport pale, ile airstrip ambayo tunataka tu immigration hawa. Watu wanne tu wa immigration. Pale Masai Mara kuna wageni wameshafika Kenya, lakini wanataka kuona Kenya na Tanzania. Lakini mpaka wazungukie kule Nairobi, watoke Nairobi, na tunashukuru kitu kingine nzuri umetuwekea airport ya Arusha sasa hivi ni international. Angalau imepunguza mgeni kuchukuliwa Masai Mara, apelekwe Nairobi, atolewe Nairobi, apigiwe stampu, atolewe apelekwe Kilimanjaro, apigiwe stampu, atoke Kilimanjaro aje Arusha. Ile nani mgeni anakata tamaa anaondoka. Akiondoka anaondoka na hela. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Hiyo trilioni 1 sisi tutatoa wapi bila kukunguta? Anaondoka na hela. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha mgeni aondoki na senti 5, na ikiwezekana akope huko huko kwa atumie hela nyingine. Ni kweli, ndio kazi yetu. Kwa hiyo pale hata mimi nilikuwa na kiwanja wangu eka 21 nilishachunguliaga dili hapo Mugumu. Juzi serikali wakachukua, nikamwambia wala hata msinipe fidia. Chukueni bure, maana ni maendeleo mnatuletea. Mara nilishachungulia pale nikajua pale ile ngoma ukitoka Masai Mara unaruka tu tap unakutana na hawa dada zetu hawa immigration ndugu zetu. Anakupigia muru umeshaingia Serengeti. Kuliko ungekamuliwa ile ile yote pale Kenya, lazima tupunguzie kidogo. Rwanda hapa ukienda kuangalia ile gorilla is one of the unique thing in Rwanda or in Africa, gorilla. Lakini hapo hapo Serengeti unique nayo ni Serengeti. Kwa hiyo una two unique things, Serengeti na nani na Rwanda unachanganya. Zanzibar, Kamanda mkuu, Mheshimiwa Rais, Zanzibar hapa Zanzibar 40% ya watalii wetu wa bara tunawaletaga Zanzibar. 40% ya watalii wanaokuja Tanzania wanaenda bara. Na nyie mtupunguzie kidogo, maana naona mandege jana nimeona kubwa imetua pale.
Ili tuwalete na sisi huku Tanzania bara tena tuwakungute kidogo. Wapo wana hela, hawana shida. La mwisho Mheshimiwa, South huku kusini. Mheshimiwa Rais, huku kusini tumepiga kelele kwa muda mrefu. Lakini sio kelele. Hebu tukaze tu. Mtuambie na sisi sekta binafsi, kwani hata sisi tutaweza kuchanga tu, hata kama ni kidogo, tutachanga tu na sisi. Hebu tufungue ile South, ile pale chini. Dawa nimetoka juzi, jana nimetoka juzi, nimetoka. Tunashukuru nimeona ile sijui na ni burumbu, vumbi inatimuka hivi. Ile kiwanja inajengwa chap chap pale Mikumi. Na najua hiyo sasa inatoa Zanzibar ndege hizi chata, wanatolewa Zanzibar, wanakuja kidogo, wanaangalia wanyama, wanarudi. Sasa mheshimiwa, hatutaki warudi, tunataka tena walale huku. Ili na huku kwa mheshimiwa wa Zanzibar wanaachia ile vacuum, wengine wanaingia. Wengine tuna watoto tunawapeleka hapa, tunazungusha, tunazungusha, tunazungusha mpaka watu waachie hiyo hela. Hiyo trilioni 1. Hiyo trilioni 1 tutapata lini jamani? Mimi hata sijui kama mimi na miaka 64 nitaishi ingine 30 kweli? Hiyo trilioni 1 nione. Lakini nataka nione. Nataka nione niyo mmojawapo au sekta ya utalii hiyo mmojawapo ya hii. Na twende tukapigane vita, tuwaambie kila mtu, jamani, ngoma inaenda hivi. Laini ni hii. Na jana niliwauliza, Mheshimiwa Mkumbo alikuwepo. Tulikuwa tunaongea. Nikamwambia mbona mimi sijaona mahali serikali imesema kwamba wasitoke kwenye njia ya mstari. Tusitoke kwenye njia ya mstari. Kama tumesema 2050 2050. Sasa nikirudi huko unakuta tena mtu amekuja sijui na ongezeko la tozo, mwingine sijui ongezeko la hii, unanichanganya tena. Tuweke lengo kwamba kama tumesema trilioni 1 ni sawa, lakini wewe upande huu wa serikali na upande wa kwangu majukumu yetu ni nini? Jukumu langu mimi najua, kwanza ni kufanya kazi kwa bidii na watu wetu wanafanya kazi. Pili, kulipa kodi za serikali, maana usipolipa ni wizi. Mwizi kabisa, ni mwizi kama mwizi, tena mwizi mbaya sana usipolipa kodi. Lakini ile online, ile kalia ile, utagombana na mtu hata siku moja. Kila kitu ukigusa tu online. Maana mpaka kule kijijini wana online wa mama zetu, unamtumiaje pesa anajua. Wanajua. La tatu ni hiyo miundombinu. La nne na la mwisho, mheshimiwa, sisi ni sekta ya utalii. Na wewe unajua, siku moja uliwaambia. Tukienda kwenye yale maonyesho, hususan hapo London. Tukienda kwenye sisi serikali nani yetu ni TTB, Tanzania Tourism Board. Sisi tatu tunaenda kama tatu, maana tuna wajibu wetu pia. Kwa hiyo tumeenda, lakini tunaenda na umbrella ya serikali. Maana serikali ni kitu kubwa. Hata ukienda huko kwa hao wazungu nao ni serikali yao wanaheshimu, ni kitu kubwa. Na sisi lazima tuheshimu ya kwetu, ndio wajibu. Si viongozi. Kwa hiyo ukifika kule unakuta wale TTB ni kama sisi ni maadui na TTB. Sasa nikawaambia wale TTB, hii TTB sio ya kwenu. Hii TTB ni mali yetu, isipokuwa tu nyie ni viongozi tu mmewekwa pale. Nyie ni wajibu wenu, mnatakiwa mtoke muje muongee na sisi. Sio sisi tuwafatefate nyie kila saa. Mnaenda na mabegi, mtoto mdogo mdogo, mamangu mdogo hivi. Pale tu pale London, wewe unafahamu walivyokuwa zamani. Wewe ulikuwa unakujaga zamani mheshimiwa. Walikuwa mtoto mdogo anakuja na mabegi humbesa hivi. Ananiambia nimsaidie kubeba. Nikamwangalia mtoto wa TTB nikamwambia wewe una adabu kweli? Mimi nimekuja hapa nije nikubebee mabegi. Ameenda shopping huko, ameshamaliza shopping, ameshindwa kulipia ile mzigo pale kwenye kupita kwenye nani? Kwenye airport. Ameshindwa kulipia hiyo mzigo. Eti mimi chairman wa tatu ni mbebe kijana katoto kadogo. Nikataka kumwambia umenunua hii hela kwanza umetoa wapi? Kwa hiyo wale wakienda wasiende shopping. Tunataka uwadhibiti, watuletee wale watu.